Twatambua ni wa taifa gani. Kwa ufalme wa mbinguni kuna cheti ni wokovu iliyoandikwa kwa damu ya mwana-kondoo, na aliyeipokea anaitwa Mukristo. Maana ya jina hilo ni mutu wa Kristo, wa utawala wa Kristo, ni mwenyeji wa mbinguni. Hivyo hivyo kanisani wachangana watu wa taifa mbili, ila siku ya hukumu kila moja tadhihirishwa ni wa taifa gani. Hivyo hivyo kanisani twachangana watu wa taifa mbili, ila siku ya hukumu kila moja tatambulika ni wa taifa gani. Kwa ufalme wa mbinguni kuna cheti ni wokovu iliyoandikwa kwa damu ya mwana-kondoo, na aliyeipokea anaitwa Mukristo. Maana ya jina hilo ni mutu wa Kristo, wa utawala wa Kristo, ni mwenyeji wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Tunafika kwa saa ya kukaribishana, tunasema karibu kwenu ninyi nyote, na tunashukuru sana tena sana kuona tuna wageni siku ya leo.
Amen.
Tunamkaribisha Papa Charles na tunamkaribisha Samueli mwenye kutupigia ngoma na wengine wote ambao mmetufata kwenye mtandao, mkaribie na Mungu awabariki.
Amen, amen.
Amena.
Asante. Sasa ni muda wa kumwombea mtumishi ili neno la Mungu lipate nafasi ndani ya mioyo yetu.
Amen.
E Mtakatifu Bwana wa majeshi, ngao na kimbilio letu, msaada wetu wa kila saa na kila dakika.
Hallelujah.
Mtumishi ni wako, ulimteua tangu tumboni mwa mamaye. Kabla hajazaliwa ulimjua, na ulijua ya kwamba siku ya leo atasimama mbele ya umati wa watu kutangaza Injili. Bwana, bariki kila yule atakayesikia na kupokea neno lako. Jibu kwa mahitaji yote aliyo nayo. Uharibu sasa kazi za adui shetani, maana adui shetani ni mjanja, huleta madharau na usingizi ndani ya mioyo ya watu kusudi neno lako lipite buroso. Lakini kwa saa kama na hizi tunaenda kumfungia njia zote ambazo anaweza kupitia, ili kana kwamba neno lako lisisikike masikioni petu. Tunaamuru uwezo wa Roho Mtakatifu utende kazi kwa saa kama na hizi, na Roho Mtakatifu mwenyewe achukue nafasi. Tunamwacha mikononi mwako kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Amen. Tunashukuru Mungu tena tunakuwa mbele zake kwa saizi za asubuhi. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Na neno ambalo tutalisoma, msomaji atusaidie kusoma katika kitabu cha Hesabu ile sura yake ya 20, sura ya 20 na mstari wake wa 7 hadi 12.
Hesabu.
Hesabu Sura 20 7 hadi 12.
20. Neno la Bwana linasema hivi: Naye Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, twaa ile fimbo yako, kisha wewe na Aroni ndugu yako mwikusanye jumuiya yote ya watu, halafu mbele ya macho yao uambie mwamba uliye mbele ya macho yao utoe maji yake. Naam, utaufanya mwamba utoe maji, ili jumuiya nzima ya watu na mifugo yao waweze kunywa. Mose akaenda kuichukua ile fimbo mbele ya Mwenyezi Mungu kama alivyoamuriwa. Kisha Mose na Aroni wakakusanya jumuiya yote ya watu mbele ya mwamba. Naye Mose akawaambia, sikilizeni sasa, enyi waasi. Je, tuwatokezeni